Mgombea wa ubunge jimbo la Mwanga mkoani Kilimanjaro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ngwaru Maghembe amewaahidi wananchi endapo akichaguliwa atahakikisha wanapata mikopo yenye riba nafuu ili iweze kuwanufaisha mmoja mmoja na kuachana na mikopo ya kausha damu. Dr. Maghembe alitoa kauli hiyo siku ya jana katika mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika katika kata ya Lembeni, ambapo alisema kuwa atakapochaguliwa atahakikisha anajikita katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mgombea huyo alisema kuwa atahakikisha wananchi wanapata mikopo ambayo itawanufaisha wao wenyewe na sio taasisi za kifedha, lengo likiwa ni kuleta maendeleo kwa wananchi wa Mwanga na taifa kwa ujumla. Kuhusu swala la kilimo, mgombea huyo alisema kuwa atahakikisha wananchi wanapata miradi ya kisasa ya umwagiliaji, huku pia akibainisha ya kuwa lipo tatizo la maji katika kata ya Lembeni na kuahidi kulipambania ili kupata ufumbuzi, ambapo kwa sasa wananchi wanapata maji mara moja kwa wiki. Akizungumzia swala la uchakavu wa shule katika kata hiyo, alisema kuwa kwa kushirikiana na diwani wa kata hiyo atahakikisha shule zinakarabatiwa, kwani serikali imekuwa ikiendelea kuboresha sekta ya elimu kwa kujenga shule mpya pamoja na kuziboresha nyingine kwa kuongeza vidato vya 5 pamoja na 6. Natambua vipo vitongoji bado havijafikiwa na umeme na kwa Mwanga vipo 9, hivyo nitahakikisha nashirikiana na TANESCO kupitia REA kuhakikisha vitongoji vyote vinafikiwa na umeme. Alisema hayo Dr. Ngwaru. Aidha, aliongeza kuwa ipo zahanati ya Lembeni bado haijakamilika ili wakina mama wajawazito na wananchi kwa ujumla waweze kupata huduma za afya kwa karibu, na kuahidi kuwa atakapochaguliwa kwa mbunge atahakikisha analibeba hilo la zahanati ili iweze kukamilika. Mgombea huyo aliahidi atakapochaguliwa atahakikisha anarudi kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, ikiwemo kuzibeba na kwenda kuzisemea bungeni ili serikali iweze kuzitatua. Kwa upande wake, mgombea udiwani wa kata hiyo Arafati Mzee alisema kuwa lipo eneo la ustawi wa jamii ambapo halina zahanati, hali ambayo inawalazimu wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya katika kituo cha afya cha Lembeni, na kuahidi kushirikiana na mbunge kupata zahanati katika eneo hilo. Mzee alisema kuwa lipo tatizo la ukosefu wa gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya cha Lembeni, hivyo atahakikisha anashauri serikali kwa kushirikiana na mbunge kuhakikisha kituo hicho kinapata gari la kubebea wagonjwa, yaani ambulensi. Ni tamati taarifa kutoka hapa Gift Online TV.